Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun, sikuumba majini na wanadamu ila nimewaumba waniabudu tu. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, sihitaji kutoka kwao viumbe hawa manufaa yoyote waninufaishe, wala sihitaji wanilishe. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, zinduka ujue hapana anayestahili kuabudiwa ila Allah. Akajitaja kabisa, wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum, akajitaja tena yeye Allah anayestahili kuwa muabudu peke yake. Yeye Allah anakujueni, anajua wapi mnazunguka mchana kutwa, mnafanya nini na wapi mtapitisha usiku wenu. Ndiye anayestahili mumwabudu peke yake. Huwa alladhi yatawaffakum billail, yeye Allah ndiye anayekufisheni usiku. Alikuwa anaweza kusema anayekulazeni, maana huna ujanja ukiondolewa pale kwenye usingizi, na wengine huwa hawaamki. Dunia imeharibika. Tuwarithishe watoto wetu kufahamu kwamba tumeumbwa kwa lengo la kumtumikia Allah tu, si vingine. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin, Allah ndiye aliyeziumba mbingu saba. Elimu ya kuzijua zilivyo hatuna, lakini ukiangalia tu mandhari iliyoko juu yako inakuonyesha ukubwa wa mbingu. Wa minal ardi mithlahunna, na ardhi vile vile akaumba mfano wake. Tunashindwa kupigia mfano wa hizo mbingu kwa kutokuzijua vizuri, akatuambia kuna na mfano kama hivyo. Yatanazzalu al-amru bainahunna, zinashuka amri kati yake kote huko kuna viumbe wake. Amefanya hivyo litaalamu, ili mjue anna Allaha ala kulli shay'in qadir, mjue kwamba Allah ndiye ana uwezo wa kila jambo. Wa anna Allaha, na kwamba hakika Allah qad ahata bikulli shay'in ilma, amekizunguka kila kitu kukijua. Wa indahu mafatihu lghaib la ya'lamuha illa huwa, Allah ana funguo za ghaibu za vitu vingi vilivyojificha, hakuna anayejua wala kujua funguo hizo ila yeye. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, na yeye Allah ndiye mjuzi wa kila kitu nchi kavu na baharini. Sikiliza maneno yanayofuata, wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, hakuna jani la mti lolote linaloanguka popote duniani, popote wakati wowote, ila Allah anajua kuna jani limeanguka wapi, saa ngapi. Wala habatin fi dhulumati al-ardhi, hakuna punje yoyote iliyojificha kwenye giza la ardhi ila Allah anaijua iko wapi. Wala ratbin wala yabisin, wala hakuna kitu kibichi popote kilipojificha katika ardhi ila anakijua. Illa fi kitabin mubin, ila vyote hivyo alivyokueleza vimo kwenye maandiko tena wazi wazi. Sifa za namna hii tunatakiwa kuwafundisha watoto wetu. Tukiwaacha watafundishwa vingine na mashetani, dunia itawachukua wafundishwe vitu vingine na hawatoweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu hawamjui. Sasa hivi watoto wetu haraka sana kuwakabidhi simu tu, lakini kujulishwa watoto kumjua muumba wao, hiyo habari haipo.